One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kwenye kitu kama ndio kufanya makeke. Na hapa ni kuna director Sake, tunazidi kusababisha kwenye One Day Yes TV. Kama huja subscribe, fanya kusubscribe, kwa comment channel ya One Day Yes TV, utakuwa umetisha zaidi. Na hapa tuko na Balenciaga pamoja na Shoba na wasanii ambao wanafanya vizuri hapo kwetu Nyarugusu hapo pande za Kigoma, na leo tumefanikiwa kuwapata. Kwa hiyo tutapiga nao mastori, watatujuza mambo machache. Kwa be careful, sikiliza watakachokiongea kwa siku ya leo muda kama na huu. Brother, mambo vipi?
Kama kaa.
Kwa kawaida kabisa.
Baridi.
Mwingine anasemaje kaka?
Ududu.
Sina leo sina unafiki, nitaanza kwenye drip check kuangalia pia wametupia kinoma na ukiangalia utasema se wa jamaa wanatoka kushuka ndege mida hii hii bwana. Na Dijo sinaga mengi mabaya, na hapa nakwenda kupiga drip check kwanza. Kaka, tukisema juu mpaka chini yote inachukua shilingi ngapi?
Juu mpaka chini siwezi kujua.
Yes.
Maybe moja moja.
Moja moja.
Yeah.
Na kwenye nguo yako naona imeandikwa Balenciaga kabisa hiyo.
Official kabisa.
Yes, kaka mambo vipi?
Poa.
Kama kaka.
Fresh tu.
Mwingine anasemaje?
Unyama.
Si naona unashikilia tambo.
Eh.
Una peruzi sasa.
Kuna issue hapa nafanya kidogo kidogo.
Ndo mademo vipi kaka?
Hapana.
Yes, labda tuende kwanza na Balenciaga. Tukisema tuanzie kwenye kiato hicho ni shilingi ngapi kaka?
Kiatu ni wa Y3, nafikiri bei inafahamika 75,000, 70 unachukua 80 je.
Yes. Bei yako official umechukua shilingi ngapi?
Official mimi nimechukua 80.
Sema nini?
Yeah.
Yes, kwa sababu wewe ni msanii afu una jina ndio maana amekuwekea hiyo sema.
Hamna, sio mpaka msanii. Unajua sisi tumechukua before sana, kipindi kile ilikuwa ni 85 hivi, 80.
Yeah.
Ila kwa sasa hivi ni 75, 70 unachukua.
Yes.
Yeah.
Tukiona hapo kuna kicheni fulani, kicheni hicho ndo shilingi ngapi hicho?
Cheni hapa swaga tu, hii swaga ni blessiwa na mtu fulani ambaye ni designer wangu like that, yeah.
Yeah. Yeah. Na tukiangalia hiyo suruali inatisha sana, hii suruali ambayo ipo kama ambayo imetoka pande za Dubai, au sio bwana?
Wewe tu nikusave, acha nikusave. Hapa Balenciaga imekuja na hii t-shirt.
Yeah.
Hii Balenciaga imepanda, yaani imepanda pipa bro, imetoka mbali.
Yes, yeah. Na watu wanaiona kabisa.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni shilingi ngapi hivyo juu chini ya juu chini?
Hiyo hapo inachukua sijui dola 70 hivi.
Dola 70.
Yeah.
Sasa unyama sana.
Ududu sana.
Hela zipo.
Zipo.
Ya, tukiangalia kuna kibegi fulani cha rangi ya nyekundu na kofia nini.
Hii hapa swaga tu kofia yake.
Yes.
Hii hapa swaga kofia yake.
Imekuja pamoja sio bwana?
Dola 20.
Dola 20. Hela zipo. Umeshikilia tambo kaka.
Tambo gani?
Tambo hiyo kwenye mkono chap chap shilingi ngapi?
Hii hapa inachukua dola 800 nahisi.
Dola 800.
Sijui milioni ngapi huko kwetu.
Yes.
Yeah.
Ile hela zinalala hapo kaka.
Kawaida.
Yes, twende upande wa braza kaka tu, tunaona umevalia mapigo ambayo tujawahi kuona mtu mwingine anayavaa hapa kwetu Nyarugusu Camp inakuwa.
Fresh tu.
Shilingi ngapi sasa?
Hapa vitu vya kawaida tu hapa.
Kawaida tunataka tujue drip check.
Sema nguo zangu ni za ndani, nilikuwa nipo ndani ko. Nipigia simu kakuja nifanye interview. Yeah. Yaani sija drip eti niseme hapa nime drip, no, hapana.
Na yaani ni kawaida.
Yaani hapa ni kawaida tu.
Yes.
Yeah.
Na tukiangalia kuna watu wengine hizo ndo nguo za kutokea afu unasema ni nguo za kawaida inakuwaje?
Nguo za kutokea hii siri bro.
Yeah.
Si unacheki kiatu kwanza kenyewe hapa ni kiatu cha tope hicho.
Yes.
Yeah.
Tukiangalia kuna kofia ya bei kali sana, shilingi ngapi?
Labda hii kofia ndo naweza kusema hii. Hii kofia bro, yaani tafuta checheni.
Chini.
Hakuna, hauwezi kupata mtu ambaye ana kofia kama hii.
Yes.
Hakuna. Yeah. Hii hapa nachukua nani? Nachukua dala hii bro.
Dala.
Yeah, nachukua dala.
Hela za US.
Dala bro hii.
Yeah.
Yeah.
Leo unasema hayo ni mavazi ya kawaida, hutaki kukia drip kabisa.
Yeah.
Yes. Labda kuna ngoma ambayo tumeona sasa hivi ni ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, na tukitazama nyinyi ni kundi kubwa, kundi ambayo inajulikana na pia lina management mzuri sana. Labda kwa chapchapu tungetamani kujua gharama ya ile ngoma kaka.
Ngoma gani?
Hiyo ambayo mlimba na bimdada fulani inazungumzia kuhusiana na maisha.
Sielewi. Ya, nafikiri ile ngoma gharama siwezi kujua. Gharama audio video.
Yaani yote kusema audio na video yote pamoja na kwa shilingi ngapi?
Ya, nafikiri yote na vyote inaweza kufika kama 300,000, maana gharamiki sana 300,000 nahisi.
300,000.
Yeah.
Yes. Yaani unadhani utofauti wa hiyo ngoma na ngoma zenu zingine, labda mshafanya ngoma zenu zote, na ngoma gani ambayo ilichukua gharama sana kwenye ngoma zenu zote?
Da, kwenye gharama bana, kwenye ngoma ya TikTok imechukua milioni 1 sijui na 500,000 hivi.
Yeah. 1,500,000.
Yeah.
Yes, na ndo ngoma ambayo imefanya gharama sana.
Ya, afu hata style pia imechukua hata milioni 2 nahisi.
Sasa ni hatari sana.
Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho unaona kinafanya mpaka hiyo iwe na gharama kubwa?
Ni kufuatana na idea ambazo ziko mle ndani. So unajua kuna idea ambazo zinaomba hela nyingi.
Yeah.
Na ndo gharama yenyewe.
Yaani ndo inafanya iwe hivyo.
Yes, tukienda kwenye upande wa ngoma ya ambayo mmefanya na Bimdada, ni ngoma ambayo imezungumzika sana hapa kwetu Tanzania. Pia kuna media nyingi ambazo zimeweza kuzungumzia ile ngoma. Labda kwenu nyinyi mlilichukuliaje ile swala?
Yeah, nafikiri ni swala kubwa sana. Ya kwa kama sisi haijawahi kutokea hiyo. Yaani tuseme kwa wasanii ambao bado wanaanza, ila sasa hivi tunazungumziwa sana, tuseme ni furaha kwetu, yani ni kitu kikubwa sana. Ya sana.
Tuende kwenye upande wa wasanii ambao waliwatangulia kimziki hapa kambini Nyarugusu. Labda ni msanii gani ambaye aliwatangulia kimziki hapa ambao alishakuja kuwapatia ongera kwenye ngoma ambazo tayari mshazitoa hapa karibuni?
Sijaona yote yani.
Hujaona?
Hapana.
Na neno gani la kuambia basi kwa huu moyo mgumu ambao wameonyesha?
Sijui kama ni moyo mgumu, ila kila mtu ana ubizi wake, najua kila mtu ana ubizi wake, so mpaka hajafikirie ni wapatie wadogo ni hongera. Kwa like kama mtu amejisikia akaa hivyo, bo siwezi nikamzuia.
Yes, unahisi ni kwa nini bado hawajakuja kuwapatia hongera zenu wakati bado mnafanya kazi nzuri sana?
Labda kwenye nafasi ambayo nafikiri tufike, labda tujafika, naona madogo bado. Kwa wakifika ile nafasi labda wanaweza kufanya wakatupatia hata hongera. Ya inaweza katokea hivyo, yeah.
Yes, labda tuende kwenye upande wa kolabo. Labda ni kolabo gani ambao mpaka sasa hivi mnaiandaa ambao mnasema hii hapa itakuja kupindua ngoma zote ambazo tayari tushazifanya hapo awali?
Ya nafikiri kuhusu kolabo zinakuja, kuna kolabo ya nje.
Yes.
Ya nje nafikiri ni kolabo kubwa sana ambayo sijui.
Yes.
Yani sijui kabisa itapindua, nafikiri itapindua.
Yes. Yes.
Yeah.
Labda watazamaji wa One Day Yes TV wangetamani kujua labda moja ya collab ambayo mnaiandaa ambayo itakuja kuvunja kabisa, uwaibie kama siri tunafanya na msanii fulani.
Ya kuhusu msanii siwezi kuwaambia, siwezi nikawaambia kwa maana
Hiyo ni kama siri tu, tutaweka kama siri.
Ni kama unaibia watu wa One Day Yes tu.
yeah, lakini ni siri inatakiwa iwe kama vile tuseme ni kitu ambacho mshangao yani, tuwashangaze watu.
Yes. Surprise.
Yeah, surprise tuseme.
Yeah.
Yeah, kwa siwezi nikawaambia mashabiki.
Huwezi kuambia.
Wao wajue tu Vibration na collab na mtu wa nje basi. Yeah.
Poa, labda turudi nyuma kwenye ngoma ambayo umefanya na Bimdada Stasha. Labda kulikuwa na ugumu gani kipindi mlivyokuwa studio mnaingiza audio?
Hakuna ugumu wowote kwenye ile ngoma. Kwanza ngoma ambayo yani tulikuwa tupo na hisia ya ile ngoma yani.
Yes.
Ndio yani ngoma sielewi.
Yeah.
Ni ngoma ambayo tuliimba fast afu demu mwenyewe Stasha alipita kama upepo bro.
Yes. Yes.
Nafikiri kwa waimbaji ambao nishawaona ambao unamuelekeza mtu afu anafanya vile vile ambao unamuelekeza ni Stasha. Na Stasha alivyoelekezwa tu alipita chapo yani kama upepo.
Stasha. Yeah. Bwana umetisha zaidi.
Yeah.
Yes.
Yes, na tukienda upande wa Balenciaga, na ilikuwaje mpaka mkakutana na Bibi Stasha?
Stasha ile collaboration nafikiri cha kwanza collaboration ilikuwa sio ya Stasha.
Yeah.
Yeah. Kuna mtu ambaye tulikuwa tunampanga ila tulikuwa hatujampata mwanamke ambaye atafiti mle ndani, unaona? Kwa kuhusu kumpata Stasha nafikiri alikuwa ni Spade Beat ambaye ni producer. Alisema kwamba dogo, hii ngoma kuna mtu ambaye nikimchukua atafiti sana huko ndani, afu nipeni hiyo kazi.
Yeah.
Tukamwachia kazi, akamleta dogo tukafanya naye kazi.
Yeah.
Yeah, akapita vizuri sana. Yeah.
Kwa wale wapatia mchongo ni Spade mwenyewe.
Yeah, Spade Beat.
Yes, labda unamwonaje Bibi Stasha? Maana nimesoma comment, kuna comment fulani ambayo nazungumzia kuwa mnawazaje kumsaini kwenye kundi yenu ya Vibration Stars, maana amefanya mengi mazuri na kufurahisha watu wengi.
Yeah, kuhusu kumsaini hiyo hapo haipo Vibration. Yeah. Stasha nafikiri kwa sasa hivi anafanya kazi na Degree, ni kama sidhani na hii. Nani ni hivyo?
Yeah, ndio hivyo.
Degree, yeah. So Vibration sisi ni watu wawili tu.
Yeah.
Hatuongezeki, hatupungue.
Yeah.
Yeah, like that. Yeah.
Yes, yani hamjapangilia.
Yeah.
Yes, labda una neno gani la kumwambia huyo mtu ambaye aliyotoa hiyo comment?
Comment ipi? Hii ya interview ya Balenciaga.
Ya kusema kuwa yes.
Sema tu right now nafikiri banga ipo ambayo ni style. Ipo YouTube, so kuna banga zingine ambazo zinakuja ni za moto, Vibration tunaachia, so banga zinatengenezwa zinapikwa.
Yeah.
Kwa hiyo wazidi kufuatilia kazi ya Vibration, wa subscribe, wa like na comment, so yeah, kama kitu kama hicho.
Si, labda tungetamani kujua zaidi kuhusiana na ngoma ambayo mnatoka kuifanya hapa collab na Stasha, inaendaje kwenye akaunti yenu?
Stasha nafikiri ni ngoma ambayo inatembea vizuri. Sijui kama na K ngapi, sijui 10 na ngapi, sijui 20, sielewi. Iko vizuri, iko vizuri.
Ila kiupande wako unatamani ifike kwenye kingapi?
Unajua kwenye malengo ya muziki mtu huoga anachia akirekodi kazi waga ni imagine kazi natamani ifike mbali. So kuishia hata K sijui K 100 hapana. Hata M1 unatamani. Kitu kama hicho. Kwa hiyo yani matarajio yangu sio kama yale. Unajua ni kazi kubwa sana. Nikategemea tafika kama kitu hata cha K 500 hivi kwa one month, kitu kama hicho. Yeah.
Lakini sasa hivi na siku ngapi au na wiki ngapi?
Sijui kama ina mwezi hivi. Sijui kama K 20 sielewi, sijui kama K 20 sijui 18, sijui ngapi.
Ila bado haijafikia kwenye malengo yako sasa.
Ya bado sana.
Yes, twende kwa upande wa Shoba. Tukiangalia ngoma zenu nyingi mmefanya pamoja na producer ambaye ni To Say on the Beat pamoja na director ambaye ni Spy Genie. Labda ni kuna siri gani kati ya Spy Genie pamoja na producer huyo ambaye mnafanya naye pamoja na Vibration? Kuna siri gani hapo labda?
Nafikiri mbona kuna ngoma nyingine tumeifanya tu na Spedi na kuna ngoma tumeifanya na To Say producer na kuna zingine na producer wapya mtawasikia sasa hivi.
Ila nyingi sana ni za kufanya na Tusei WhatsApp, inakaaje hiyo?
Nafikiri Tusei ni producer ambaye waga anatusikiliza sana, afu ni producer ambaye anatuelewa. Cause kazi zetu nyingi sana zipo pale kwa Tusei nafikiri. Na kuhusu director Spy, kuhusu Spy tuseme Spy ni G.
Yes. Yes.
Tuko tena kwa sana muziki, Spy ni G afu ni familia sana.
Yes.
Na kikubwa tena Spy anafanya kazi, yani ukiangalia kazi yake bro, yani uje, yani ananata na vibrations, ni mtu ambaye akifanya kazi na vibrations usikia hapa hapa watu wamefanya.
Do they make?
Yeah.
Yes.
Yeah, nafikiri ni hivyo.
Labda tulitamani, yani tulitarajia kwamba ngoma kali kama ile ambayo mmefanya na Bimdada Stasha, labda mngeweza kuunganisha ma directors kama alivyofanya Nyagomeni kwenye ngoma yake It Is My Time. Vipi, kwa nini hamjafanya kitu kama kile? Au Spy Genie mlimwamini kwa kiasi gani labda anaweza?
Nafikiri kuunganisha madirector na inatokana na mshiko. Cause kama hela ipo vizuri tu, kuna ngoma unaweza unganisha hata na Skana huko, ukaunganisha na Tijomori.
Yes.
Kwa hiyo ni kufuatana na hela na mshiko kwa.
Yes. Yes.
Kama pesa ikiruhusu tuunganishe madirector wakubwa, tutaunganisha tu.
Yes. Kuna swali moja hapa, labda tuanze na Balenciaga, kaka mkubwa ambaye ametisha zaidi.
Yeah.
Blaza, labda kwa upande wa hapa kambini Nyarugusu, labda ni msanii gani ambaye labda una matamanio kufanya naye collab ambayo unasema huyu nikipiga naye collab inaweza kafanya vizuri sana, itaenda mbali sana?
Collaboration za hapa nafikiri tushamaliza. Before tulifanya na Nyagomani ile ngoma inaitwa Party, sijui bile byane kitu kama hicho. Ya pili sijui Stash, sijui Obio. Kwa hiyo wote ambao tushamaliza nao ndo hao hao, wengine tena tufati mo. Yaani idea yetu ambayo ishafanyika hapa tushaimaliza.
Labda kama kuna msanii yeyote ambaye alikuwa anaandaa collaboration na Vibration, labda tuweze kumwambia asitishe kwanza.
Ya kuhusu kufanya collaboration na mtu, sisi kuomba collaboration hapa kambini inakuwa ni no.
Yes. Akiwaomba mtu.
Akituomba tunafanya.
Yes, labda tuende kwa upande wa Shoba. Shoba mtu mkubwa sana. Eh bwana blaza, labda ni msanii gani labda hapa kwetu Tanzania labda ambaye unahisi huyu hapa tukifanya kazi, hii kazi inaweza ikafanya vizuri sana kuliko kazi zote ambazo ushawahi kuzifanya?
Tanzania, nafikiri Tanzania.
Yes.
Yeah. The way naweza kusema msanii ambaye sasa hivi wanamfuatilia na msanii ambaye waga wanamfuatilia ni Diamond.
Mondi, babu.
Yeah. Yeah. Kwa kufanya collab na Diamond bro, lazima ngoma iende.
Yeah, lazima iende.
Yeah, lazima iende. Kwa
Tukiangalia huku kuna Vibration afu huku kuna Mondi.
nafikiri hiyo inaweza kuwa kazi kubwa sana, inaweza kuwa hit ya dunia bro.
Yes.
Sema tu hapa bro, hela hapo lazima hela iongee.
Yeah. Hela mchana.
Ila kama Mondi, nafikiri Mondi mpaka mtu afanye collab na Mondi ni yani akubali ngoma yenu.
Yes.
Kwa akikubali ngoma anasema hii hapa naweza kapita, afu inaweza kuwa hit afanya.
Yes, tumemwona msanii mmoja ambaye ametokea hapa kwetu Chechenia, anayekwenda kwa jina la Nyago Men Bebero.
Yeah.
Aliweza kufanya collaboration kubwa pamoja na Chino Wanama. Labda unazungumziaje?
Nafikiri kuhusu collab yao sijui nitasemaje, kwa maana cause tuseme tu amefanya vizuri, video kali, audio kali, cause ndio hivyo. Yeah, sijui nitaongeza nyingine nini hapo. Yeah.
Yes, vile vile watazamaji wa One Day Yes TV wanasikia kwamba kuna collab ambao walifanya Balenciaga pamoja na Shoba pamoja na Bimdada Stasha. Mpaka sasa hivi bado hawajaelewa, labda kuna wengine bado hawajazungukia page yenu ya YouTube.
Wanatamani kusikia basi hata kihonjo cha mmoja mmoja gisi alivyoingiza hiyo verse yake hapo, labda wakapata yale mautamu yani. Mic ya kwako brother.
Yeah, nafikiri sauti yangu wewe mwenyewe unaisikia, yeah, ipo vizuri.
No, ipo haina shida kaka.
Yes.
Ila usijali.
Yes.
Yeah.
Kumashana pana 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 shwe, yeah. Uko bado twakazana, twapambana sie. Ni usiku hatulali ili tutusue, yeah. Mambo yatakuwa shwari, usijali.
Yeah. Unyama sana kaka. Umetisha sana. Tukiangalia kwenye hiyo kazi, ni kazi ambayo inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wamesupport. Na hapa majuzi kuna interview niliona Dikreli akisema Madogo amefanya vizuri, na kwenye kundi ambazo zinakuja chini na kuibuka, hii kundi pia Vibration inakuja vizuri. Wewe unaichukuliaje kaka?
Sema tu niseme ni shukrani sana. Maana si unajua watu hapa kwetu, ma legend wetu waga hata wakiuliza swali kama hiyo wanashindwa kujibu, afu ni kitu ambacho kiko wazi. Wanakuwa kama kitu cha unafiki unafiki. So Diki niseme nimshukuru sana mama, ameweka wazi. Amekubali Vibration, so support kubwa kwake. Yeah.
Yes. Labda tungetamani neno moja kwa mashabiki wa Vibration pamoja na mashabiki wa One Day Yes TV.
Mashabiki zetu mimi sitochoka kuambia. Wazidi kufuatilia kazi ya Vibration tu. Yaani wasichoke, maana banga zinakuja ambazo ni za moto bro. Yeah.
Yes. Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online kwa mic kama DJ anazidi kufanya maka yake. Nilikuwa na kundi ya Vibration na tulikuwa napiga mastori, wametujuza mengi mazuri na mengi makubwa na yanastahili wewe mtazamaji wa One Day Yes TV, wewe shabiki kuyasikiliza, na tulipiga mengi mastori. Hapa ndo tumefika mwisho kabisa, na kama unavyoona ni wasanii wakubwa kutoka pande za Kigoma. Ni One Day Yes TV. Kama hujasubscribe, fanya kusubscribe, kula na comment, tutakuwa umetisha zaidi. Nyuma kamera director Sake anazidi kufanya makubwa na mpaka tunaendesha kazi kama na hivyo. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi